Salamu alaikum Abdi.
Unagonga gonga nini hapa?
Ha? Sisi ni watu wa census.
Sasa ndio nini?
Census ni ile kuja kuhesabiwa.
Wara mwalimu. Kale wara.
Wewe, maha.
Tumekuja kuhesabu hapa.
Unahesabu nini? Watu ama watoto ama unahesabu makunguru? Unahesabu nini?
Na serikali na kuhesabu hesabu watu tujue watu wako wangapi.
Sasa serikali ameona kuchukua wewe hii mtu Mwarabu.
Si nimeapply kazi.
Iko jua kusoma kwanza?
Najua.
Hapana jua, acha kutuenjoy.
Sasa
Wewe iko taka deport sisi huko Somalia?
kudipoti mtu hii. Hii ni kuhesabu mambo na family planning, watu wako na watoto wangapi, wako vipi, ndio tujue.
Hapana, kwani wewe unataka kupea bibi yangu mtoto nyingine? Kwani nini wewe?
Si mimi, hii ni maswali tunaomba tuulize.
Iko maswali ya kifala fala sana.
Sasa nataka kujua, si ya kifala, nataka tu kujua uko na bibi.
Ala, mimi iko bibi nne tayari. Watoto hapana, kusha hesabu. Na watoto iko Abdi Fatah, Abdi Farah, Abdi Malik, Abdi Rahman, Abdi Rahim, Abdi Razak, Abdi Karim.
Abdi angalia haina shida tu simalize, nitaandika tu Abdi recurring. Kama huu baba, huu mtoto ako na watoto 25, je wewe baba?
Mimi watoto niko na kitabu huku ndani. Time wa kule ikifika mimi wanaita register.
Hey.
Wanakuja moja moja na wamaka. Huyu ni kijana wangu wa kwanza.
Sasa mbona amezeeka kukuliko wewe?
Wewe unakuja kuuliza nini hapa?
Wewe hapana letea ujinga ujinga hapa, mimi iko na panga hapa, iko kata ya shingo sasa hivi.
Mbona ana ndevu nyingi huyu? Sawa, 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 acha niendelee.
Ala.
Alafu uko na ngamia?
Ngamia. Wewe iko taka nini na ngamia yangu?
Nataka kujua uko na ngapi nijue.
Ukijua alafu utafanya nini?
Nijue unakunywa maziwa.
Utaniongezea zingine tano.
Unakunywa lita ngapi maziwa?
Maziwa nikikula inakuhusu nini wewe?
Ndio nijue, yani niweze kuandika.
Hii kijana hii inakuja na vitu zake za kijinga jinga sana. Wewe potea bana, wewe nenda nyumbani bana. Wewe nenda nyumbani.
Tushirikiane tu tuulizane mko wangapi. Sasa na shida Abdi, tuteti.
Wewe ni wako.
Tuko sasa. Nataka kuuliza mko na TV? Mko na TV ya kitumbo ama mko na TV gani?
TV iko. Unataka TV? Tuko na duka yetu hapo Mwembe Tayari hapo. Tunauza TV aina zote.
Nataka kujua hapa ndani iko na TV gani, ile ya kitumbo ama ile imekonda.
Unataka ya nini? Unataka kununua? Unataka kununua?
Nataka tu kujua.
600 meters.
600 meters TV gani?
Hapana, si 600 meter, ni 60 inches.
60 inches.
Yeah.
Ah.
Nyembamba, nyembembe.
Huyu vijana wanajua.
Nyembembe kama ile ngamia kwetu.
Alafu niwaulize, hii nyumba imejengwa na nini?
Wewe ukaona imejengwa nini? Hebu shika uone. Imejengwa nini?
Mawe.
Si uandike, unaacha kujiuliza maswali ya kikumbavu sana.
Sawa, alafu kujua transport mwatumia gani?
Transport.
Wheelbarrow, mkokoteni?
Wacha kijana kujibu.
Si transport iko kutumia miguu yetu ambaye Mungu ameleta. Tukiwa huko Mandera si hutumia ngamia.
Wewe unasema nini wewe? Wewe umeoa kwanza?
Mimi bado.
Sasa unaona.
Alafu iko tu uliza maswali maswali mingi kama mtu mzima na hakuna kitu. Wewe bado ni mtoto kumbe.
Wewe na madevu yote hii.
Si mtoto.
Wewe unaogeshwa sasa na mamako bado wewe.
Sijabahatika. Mahari nyingi kwetu.
Kwa hiyo hii ndevu yote ni bure tu, imekuja tu kama fashion. Na bado hata wewe hauna msichana.
Msichana ndio hivyo, hakuna kwetu.
Niko na watoto wengi hapa.
Sina mahari.
Niko na Maimuna, Khadija.
Mimi bado sijafika kuoa.
Haina shida hiyo. Ni ngamia 10 tu kwetu.
Sina hata kuku.
Tutakuandika kazi kwa duka yetu.
Ama tutakufungulia duka ya ration. Sawa.
Mimi bado mimi.
Twende bana.
Mimi bado.
Twende bana.
Bado sijisikii kuoa sasa mimi.
Tutafanya harusi leo leo kijana. Twende.
Mimi sijisikii. Soja, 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 naenda ozeshwa soja.
Twende.
Soja hizi soja. Njoo soja.